Aya ifuatayo inasema alyawma uhilla lakum at-tayyibatu, leo, yani hiyo siku iliyoteremka hii aya pale Mina kwenye Hijjatul Wada. Alyawma, leo, uhilla lakum at-tayyibatu, nyinyi waumini mmehalalishiwa vitu vizuri vyote. Yani maana yake alyawma ubiha lakum, leo mumehalalishiwa nyinyi Waislamu, almustaladhati min adhabaihi wa ghairiha, vitu vyovyote vizuri katika matumizi ya binadamu, katika vichinjwa vinavyochinjwa na vyakula vinginevyo visivyokuwa vichinjwa, vitu vyote vizuri mmehalalishiwa. Maana walikuwa wana kanuni wa masahaba, kwa sababu walikuwa wanakatazwa na Mtume kujifananisha na Mayahudi na Manasara, na hasa hasa walikatazwa kujifananisha na washirikina au mapagani. Sasa ikiwa kuna kitu Wayahudi wanafanya, wao wanasema hichi sisi hakitufai. Kuna chakula Wayahudi wanakula, wanaweza wakasema hichi sisi hakitufai, kwa sababu wanakula Mayahudi. Tuliposoma Suratul Baqara hapa, tulipofika kwenye aya inasema inna safa wal marwata min sha'airillah, walipokuja kufunzwa Waislamu manasikil hajj, ibada ile, matendo yale walikuwa wanaona magumu, walikuwa wanachukia kuyafanya. Wakasema hii asayu baina Safa wal Marwa wanafanya washirikina, na sisi tunaambiwa tusifanane nao. Washirikina kwenye Safa wameweka sanamu na kwenye Marwa wameweka sanamu. Kwa hiyo wanafanya sa'i, wakija kwenye Safa kuna sanamu la Safa, wanaliomba, wanaliabudu. Wakenda Marwa kuna sanamu, wanaliomba, wanaliabudu. Sasa sisi tutafanyaje amali hii ambayo na washirikina wanafanya? Allah ndo akashusha ile aya kuambia inna safa wal marwa min sha'airillah. Hii kufanya sa'i baina Safa na Marwa ni katika ibada za kumwabudu Allah. Tangu hao washirikina hawajafanya vitu hivi, ibada hii ilikuwepo. Kwa hiyo ni ibada ya msingi muhimu kwenye hija. Faman hajja albaita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kwa hiyo mtu yoyote kati yenu waumini anayekuja kufanya amali ya hija au umra, hawi kafanya kosa kufanya sa'i baina Safa na Marwa, kwa sababu ni miongoni mwa manasiki za msingi kwenye ibada hii. Mmefahamiana? Kwa hiyo wasije wakajizuilia Waislamu kula katika vitu ambavyo ni vizuri na ni halali kwa sababu tu vinaliwa na watu fulani na walioambiwa wasifanane nao. Wasije wakajizuilia kuvaa mavazi mazuri kwa sababu tu yanavaliwa na watu fulani na wameambiwa wasifanane nao. Yale yaliyo mazuri yote, nature yake ni mazuri na kimsingi kwenye dini ni mazuri, yote ni halali, hata kama yanafanywa na watu wa batili. Yale ya msingi ya halali yachukueni na yafanyieni kazi. Ndo hikma ya maneno haya. Sio kila kitu mchukue kipimo kwamba kinafanywa na akina fulani, kwa hiyo sisi hatufanyi, haitakuwa sawa. Vingine wanavifanya viko sawa. Hata huo Uislamu haukuja kukataza kila kitu. Vingine walikuwa wanafanya watu washirikina, lakini Uislamu ulipokuja ulivikubali, uliviendeleza. Vilivyokuwa vibaya ndo ulipiga marufuku. Kwa hiyo wakaambiwa Waislamu siku hii, al-yauma, leo, uhilla lakum at-tayyibatu, vitu vyote ambavyo ni vizuri kimsingi mmehalalishiwa. Al-yawma ubiha lakumul mustaladhati min adh-dhabaihi wa ghairiha, leo mmehalalishiwa vitu vyote vizuri katika vichinjwa, nyama nyama hizo na vitu vingine ambavyo ni vizuri, ni halali, tumieni. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillul lakum, na chakula cha wale watu waliopewa kitabu ni halali kwenu. Taam bimaana ya dhabaih, hawa wanyama wanaochinjwa na watu wa kitabu ni halali kwenu kuanzia leo. Kwa hiyo majirani zenu hawa Mayahudi na nini, wakichinja mnyama unaweza ukala nyama, kwa sababu kimsingi dini zao zina asili ya vitabu halali. Mitume waliotumwa kweli na Allah waliharibu tu katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo msikatae kila kitu, hapana. Vilivyo vizuri endeleeni kuvikubali katika uzuri wake. Wa taamu alladhina utul kitaba hillun lakum, na chakula cha watu waliopewa kitabu ni halali kwenu. Wakichinja nyama, ng'ombe, mbuzi, ngamia, kondoo, mnaweza mkatumia kitoweo hicho. Wamefundishwa na wao kwenye kitabu chao kutaja jina la Allah. Yani maana yake wa taamu alladhina utul kitaba hillun lakum, bimaana dhabaihul yahudi wan nasara, kichinjwa kinachochinjwa na Yahudi au kinachochinjwa na Mnasara, hillun lakum, ni halali kwenu. Utaratibu waliopewa katika mambo haya ndio ule ule ambao nyinyi mmepewa. Chinjeni kwa ajili ya Allah, salini kwa ajili ya Allah. Waliambiwa hivyo, japokuwa baadhi ya mambo wanaya misplace. Kwa hiyo wakichinja, kuleni kitu walichochinja. Wa taamukum, na chakula chenu nyinyi Waislamu, hilul lahum, ni halali kwao. Mkichinja na nyinyi Waislamu wanaweza wakala nyama mliochinja. Wakichinja wao mnaweza kula, mkichinja nyinyi wao wanaweza kula. Lakini baadaye kuna angalizo huko mbele tutatoa. Ai, maana yake dhabaihukum, vichinjwa vyenu Waislamu, hilul lahum, ni halali kutumiwa na watu wa kitabu. Fala haraja, hakuna kosa wala ubaya wowote. Antutuhum, kuwapa, watubayiuhu lahum, na kuwauzia. Na bucha yako kaja anataka kitoweo, muuzie. Ana bucha yake anachinja, mujarradi awe mtu wa kitabu. Ndicho kilichozungumzwa, mtu wa kitabu, hicho kitabu chake anakithamini. Sio hawa wa sasa. Hawa wa sasa hata hicho kitabu hawana. Hawa manasara wa sasa hicho kitabu chao wenyewe, sio Injili, hiyo Biblia yenyewe hawaijui. Kwa hiyo hawaendi kwa kufata maagizo ya kitabu. Hawa wakati umekuja Uislamu walikuwa wanaenda kwa mujibu wa maagizo ya kitabu, walikuwa wanasoma na wanafahamu maagizo ya kitabu chao. Kwa hiyo mengi walikuwa wanapatia, wanafanya sawa. Alyauma, leo, uhilla lakum tayyibatu, mmehalalishiwa vitu vyote ambavyo kimsingi ni vizuri. Wa taamu alladhina utul kitaba hillu lakum, nyama inayochinjwa na watu wa kitabu ni halali kwenu. Wa taamukum hillu lahum, na nyama mnayochinja nyinyi ni halali kwao. Jengine, walmuhsanatu minal mu'minati, mmehalalishiwa katika masala ya mahusiano kukaa kwenye ndoa na wanawake waumini. Muhsanatu ni wanawake ambao mmeshafunga nao ndoa. Sio ukasema mimi darwesh, mimi ninamcha Mungu tu hapa, sitaki kuoa. Nikikaa na mwanamke ataninyima wakati wa kumdhikiri Allah, kufanya ibada, mimi nafanya ibada tu mpaka nife. Hapana, oa. Mmehalalishiwa kuanzia leo, kuanzia siku hiyo. Walmuhsanatu, mmehalalishiwa kukaa kwenye ndoa na wanawake minal mu'minati, katika wanawake waumini wenzenu. Yani maana yake wa ubiha lakum, mmehalalishiwa ayuhal mu'minuna, enyi waumini wanaume, zawaja alharairi, kufunga ndoa na wanawake huru, sio watumwa. Alafifat, wanawake huru ambao sio maasharati, waliojiheshimu, wenye dini. Kama mtu ana mambo yake ya uasharati, achana naye, hakufai.
Mwanamke kajiheshimu, anamwabudu Mola wake, hana mambo machafu, muoe, mukae katika maisha ya ndoa. Hisnu nikah, muwe katika kifungo cha ndoa. Kwa hiyo mmeruhusiwa kuishi kwenye maisha ya ndoa na wanawake wenye kujiheshimu, waliojistiri, hawafanyi machafu ya kutumia vibaya miili yao, minal mu'minati, katika waumini. Kwa hiyo waoweni nyinyi waumini wanaume, waoweni waumini wanawake, mukae nao kwenye maisha ya ndoa. Walmuhsanatu, pia mmeruhusiwa, mmehalalishiwa kukaa katika maisha ya ndoa na wanawake mtakaowaoa, minalladhina utul kitab min qablikum, katika hao wanawake ambao wamepewa kitabu kabla yenu. Hili ni upande mmoja tu. Waumini wanaume wameruhusiwa kuwaoa wanawake wa kitabu, wanawake waliopewa kitabu kabla ya Uislamu. Sharti ni kwamba wawe ni watu wa kitabu kweli, kile kitabu chao wanakifahamu, maisha yao, dasturi yao, mila yao inaendana na mafunzo ya kitabu chao, wanamjua Mungu. Maana kampeni iliyokuwepo ilikuwa sio ya kitoto. Kampeni walioifanya Mayahudi na Manasara ya kutaka wasisilimu ni kumkataa huyu mtume, wakakikataa na kitabu chake kwa kuwaambia watu kwamba kweli Taurati na Injili vimetabiri kuja kwa mtume wa mwisho, lakini siye huyu, huyu muongo. Yupo mtume tunamsubiri, hajaja, huyu siye. Sasa wao walikuwa wanakatazwa kumfuata, lakini walikuwa wanaenda kwa mujibu wa kitabu chao, wanafanya ibada kwa mujibu walivyofundishwa kwenye kitabu chao. Waislamu wakaruhusiwa kuwaoa kwa sababu ni pia ni moja katika mbinu ya dawa. Ukimuoa akawa mke wako, na kanuni ya kimaumbile iko hivyo, arrijalu qawwamuna ala nisa. Ukimuoa anakuja kuwa yuko chini yako, wewe ndo mume, utapata naye watoto, wewe ndo dhamana ya maisha ya mkeo na watoto wako. Kwa hiyo kule kwao wewe utakuwa mkwe, utakuwa shemegi, utakuwa una access ya kwenda na kuwalingania. Sio mwanamke wa Kiislamu aolewe na wao, hili ni tatizo, maana wao ndo mnawapa access ya kuja kwenu kuwaharibia, maana hawalinganii haki. Akitoka mwanamke wa Kiislamu kaolewa na mtu wa kitabu, kanuni iko pale pale, arrijalu qawwamuna ala nisa. Huyo atatakiwa akamtii mumewe, atazaa naye watoto, watoto watalelewa kikule. Lakini Waislamu walioruhusiwa wawaoe ni sehemu ya dawa. Mtaingiaje kwenye community fulani ambao wao wamejiwekea kizuizi, nyinyi kwao msifike? Lakini ukishaoa wewe utakuwa ni bamkwe, utakuwa shemegi, utakuwa nani nani nani, utakuwa ushaingia. Nimefahamiana vizuri eh? Allah akawaruhusu wakati ule wawaoe watu wa kitabu. Yani uhilla lakum zawaja alharair min alkitabiyati, mmehalalishiwa nyinyi waumini kuwaoa wanawake huru katika watu wa kitabu, yahudiyati au nasraniyati, wanawake wa Kiyahudi au wanawake wa Kinasara, waliruhusiwa wawaoe. Wa hadha ra'yu aljumhur, na hii ndo rai ya tapo kubwa la wanawazuoni, wamewafikiana kwa hivi ndiyo makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Ata, mwanawachuoni mmoja anaitwa Ata, kwenye aya hii kasema, qad akthara Allahu almuslimati wa innama rakhasa lahum yawmaidhin. Rai ya huyu mwanawachuoni Ata anasema qad akthara Allahu almuslimati, Allah Alifanya idadi ya Waislamu wa kike kuwa ni kubwa. Akthara Allahu almuslimati, Allah aliwafanya idadi ya Waislamu kuwa ni kubwa. Wa innama, na katika kufanya idadi ya Waislamu iwe kubwa, rakhasa lahum yauma idhin, aliwaruhusu wakati huo. Si rahisi kuingia kwenye jamii nyingine ambayo ina ngome, wamejikinga, hawachanganyiki na watu, lakini kwa njia hii mnaweza kuchanganyika nao mkaingia. Allah aliruhusu. Munawaoa, sio kufanya nao mapenzi holela. Mnawaoa wanawake waumini na mnawaoa wanawake wa kitabu. Idha ataitumuhunna ujurahunna, mmeruhusiwa mahusiano nao mtakapowapa mahari yao. Ajri ni mahari, saduqa. Idha ataitumuhunna ujurahunna, mnaishi nao katika maisha ya ndoa mtakapowapa mahari yao. Yani idha dafatum lahunna muhurahunna, mtakapowapa mahari yao, mnafunga nao ndoa, mnaishi kama mke na mume, sio mchukuane tukiholela. Msisitizo wa kwamba muwaoe na muishi nao maisha ya ndoa. Muhsinina ni maneno hayo, muhsinina ghaira musafihina wala mutakhidhi akhdani. Muhsinina, ihsan ni kukaa kwenye ndoa, ni kifungo cha ndoa. Munakaa nao kama wenza wa maisha, muhsinina, mkiwa mmetengeneza kifungo cha ndoa, hisnu nikah. Kwa hiyo kwao ukapose, ukubaliwe, mwenyewe atake, umpe mahari, ifungwe ndoa, anakuwa ni mkeo. Ghaira musafihin, si kwa njia ya kufanya sifahi, wala mutakhidhi akhdani, wala si kwa njia ya kumfanya kimada, kukaa naye kinyumba bila ya kumuoa. Mmeruhusiwa watu wa kitabu na mmeruhusiwa wanawake wa imani. Hala kaunikum afaa bin nikahi, hali ya kuwa munaishi kihalali kwa ndoa, muoane. Ghaira mujahirina bizina, sio mdhihirishe zina, kwamba huyu mtu wangu, mpenzi wangu mmoja mwaminifu. Hapana. Wala mutakhidhi akhdani, wala msiwekane kinyumba. Yani wa ghaira mutakhidhina ashiqatin wa sadiqatin, musimfanye ashiq au sadiq, sadiqa. Bimaana hii muhsinina ni kufunga ndoa halali, anakuwa mkeo. Ghaira musafihin, musifanye sifahi. Sifahi ni zina, zina ambayo huna mtu mmoja. Darajani una mtu, Tomondo una mtu, ukenda zako Bagamoyo una mtu mpenzi, yani umeenda Dodoma bungeni una mtu, ulale kitanda cha peke yake. Hii ndo inaitwa sifahi, yani mara umezini na huyu, mara umezini na huyu, mara umezini na huyu, hiyo ndo sifahi. Sasa msikae nao kwa njia ya sifahi, nyinyi mkawa musafihina, ni watu ambao mnazichapa tu, mnazichapa tu, msifanye hivi. Na hii akhdan ni yule mpenzi mmoja mwaminifu. Wewe si mtu mchepuko wa kwenda na huyu na huyu na huyu, lakini umekaa na mwanamke, sema huyu ndo wangu katika maisha, sina mwingine zaidi ya huyu, lakini hujafunga naye ndoa. Huyo ndo anaitwa khadan. Umemweka kinyumba, pika pakua, mnazaa watoto, lakini hujamuoa. Kwa hiyo Allah akakataa sifahi ya kuzini hapa na pale na kule na kule kule, na amekataa naye mke wangu au mpenzi wangu mmoja, lakini hujafunga naye ndoa kwa taratibu ya Kiislamu. Haya yote yamekatazwa. Kwa hiyo huyo wa kitabu mufunge ndoa halali, Vigezo vyote vya Kiislamu. Na huyo muumini naye awe ni mke halali, ufunge naye ndoa na kumpa mahari yake. Ndo aya ilivyoelekeza. Msifanye tu wapenzi mkakaa nao maisha ya mahusiano yasiyokuwa halali. Ghaira musafihin, yani hala kaunikum afaa bin nikahi, muwe mmehalalisha mahusiano yenu kwa ndoa. Ghaira mujahirina bizina, musiwe ni watu wenye kujihirisha zinaa, mkazini tu hapa na pale. Wala mutakhidhi akhdani, wala msiwe mmewekana kinyumba bibi na bwana, hata mkawa wawili tu mmeaminiana, lakini kama utaratibu halali wa ndoa haujapita, mahusiano kama hayo hayaruhusiwi. Yani ghaira mutakhidhi ashiqatin wa sadiqatin, msijichukulie wapenzi wale mnaowaita waaminifu mkakaa nao kinyume na sheria. Taznuna bihinna sirran, mkawa mnazini nao tu kwa siri. Tuseme naye mke wangu mtu wa kitabu, lakini hamjarasmisha uhusiano wenu, mkawa mnazini nao kwa siri. Qala Tabari, kasema mwanachuoni huyu Tabari, almaana, maana ya aya hii, wala munfaridan, hata kama hunao wengi, usijichukulie mwanamke mmoja pekee. Bibaghiyatin, mkafanya ule uhuni, mkawa mnazini. Qad khadanaha wa khadanathu, unaye mpenzi wako mmoja, lakini umemweka kinyumba na yeye kakaa kwako kinyumba, pika pakua na watoto mnazaa. Watikhadhiha li nafsihi sadiqatan yufajiru biha, mwanamme akawa akajifanyia mpenzi huyu wa kike anafanya naye fujuri, makosa, analala naye na kuamka, lakini hawajafunga ndoa. Allah amekataza hilo. Kwa hiyo wameruhusiwa Waislamu vyakula, kuna baadhi ya vyakula wanaweza wakashea na watu wa kitabu ambavyo kimsingi hata huko kwenye dini yao vilikuwa ni halali. Kwa hiyo na nyinyi ni halali kwenu. Hiyo ndio vinavyoitwa tayyibati, vizuri. Mmeruhusiwa mahusiano kwenye ndoa. Huyu mtu wa kitabu kama anakifahamu hicho kitabu chake, akishakuwa mkeo, mnayo nafasi nzuri tu ya kukaa mkashare idea, mkapeana kidogo mawaidha. Na mara nyingi moyo ulio salama huwa unakubali ukweli. Ukimsomea Qur'ani yako na kama unakijua kitabu chake na yeye anakijua kitabu chake, atakuja kikukuta kumbe yale yaliyomo kwenye kitabu chake ni sawa sawa na haya, ni mamoja. Ukimwambia la ilaha illa Allah hawezi kupinga, kwa sababu hata hicho kitabu chake kimeelekeza hivyo. Mola wa kuabudiwa ni mmoja tu. Mtu wa kitabu yoyote anafahamu hivyo. Lakini hawa wa sasa ndo wale walioambiwa miungu iko mitatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu wa sasa hata ukampa hoja za kitabu chake mwenyewe anachokiamini hakukubali. Wale walikuwa hawako hivyo, na ndio maana Uislamu ulienea kwa kasi baada ya Fathu Maka, kwa sababu Allah alikuwa anajua anachokipanga. Watu walipenya wakaingia kwenye familia za hawa jamaa, na utamaduni wa wakati ule ukishawaolea watu, we una heshima fulani, wanajua huyu mkwe wetu, huyu shemegi yetu, unafahamiana. Kwa hiyo Uislamu ulienea kwa sababu hizo, sio dawa au ulinganiaji wa matusi kwa nguvu lazima. Ustaarabu ulikuwa unatumika. Waman yakfur bil imani, aya yetu inamalizia kwa kusema waman yakfur bil imani, mtu yeyote ambaye anaikana imani ile ambayo Allah anataka waumini waiamini, Mtu anayekataa kuishi maisha ya imani, faqad habita amaluhu, mambo yote atakayoyafanya, hata yale yanayoonekana mazuri, inakuwa kwake yeye ni kazi ya bure. Kama imani huna, ukiikufuru imani, ukiikana imani, humwamini Allah anavyotaka kuaminiwa, humwamini mtume, hukiamini kitabu, huiamini ile nidhamu ya maisha ambayo ndo Uislamu wenyewe. We unaishi kwa taratibu nyingine sio za Kiislamu. Utakayoyafanya kwenye huu utaratibu wako yote Allah hayakubali, hayawi amali njema na hutolipwa thawabu. Ishi kwa kufanya mambo yako kwa muktadha wa maelekezo ya imani. Haya yote Allah amewaelekeza watu kwenye imani. Nyinyi waumini mnatakiwa mfanye hivi, mmeharamishiwa hichi, mmehalalishiwa hichi, mmeruhusiwa hichi. Sasa mtu anayekataa huu utaratibu wa Mola Muumba, akaikana imani, faqad habita amaluhu, matendo yake yote yanayoyafanya mpaka yanayoonekana kuwa ni mazuri yanakuwa mbele ya Allah ni kazi ya bure, Allah hatoyalipa. Wa huwa, na huyu mtu ambaye anaishi nje ya mila ya Uislamu, fil akhirati min alkhasirin, kwenye maisha yajayo ya akhira mtu huyu atakuwa ni katika waliokula hasara. Kula hasara, mnajua ni lugha ya biashara. Alikuwa mtu ana mtaji mzuri tu, ana mali nyingi, lakini hatimaye biashara zake zikaingia mkosi, rasilimali ikatoweka, kala hasara. Kwa hiyo itakuwa umepata hasara. Starehe utakavyostarehe katika dunia hii, utakapoondoka mwisho wa kumaliza maisha yako, hukutekeleza utaratibu kwa mujibu wa dini, yote uliyoyafanya hayana faida. Utaanza kukaa maisha ya unyonge barzakhi. Siku ya kufufuliwa wewe utafufuka na tabu, hisabu yako itakuwa mbaya, na hatimaye unaenda kwenye maisha magumu ya adhabu ya milele. Inna dina inda Allahi alislam. Mwenendo mzuri wa maisha unaokubaliwa na Allah ni mtu kujisalimisha, kuishi maisha ya Kiislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan, anayejichagulia mwenendo wa maisha sio wa Kiislamu, ndo kakana imani, fahuwa fil akhirati min alkhasirin falan yuqbala minhu, anayoyafanya hayakubaliwi, wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Kwa hiyo mtu ambaye katumia muda alioishi duniani bila ya faida, akhera atakuwa ni katika watu waliokula hasara. Waman yartadda, mtu yoyote atakayertadi, kaambiwa afate na aishi maisha ya imani, kakataa kufanya hivyo. Waman yartadda ani dini, mtu yoyote atakayertadi akaacha kuishi maisha ya kidini, kaikana imani. Wayakfur bisharai limani, akakufuru sharia za imani. Faqad batala amaluhu, amali zake zote anazofanya zinakuwa ni batil, useless. Wa huwa min alhalikin, mtu ambaye alichokifanya duniani kwa vigezo vya akhera hakifai, huyo atakuwa ni katika walioangamia. Katumia dakika nyingi za maisha yake ya duniani, lakini si kwa faida, kaondoka na hasara. Thumma amara taala, halafu Allah kwenye aya inayofuata ameamrisha biisbaghi alwudu, watu watie udhu vizuri, inda salati, wanapotaka kusali. Aya inayofuata inafundisha habari ya kutia udhu kabla ya sala. Aya hiyo ni ndefu kidogo na kidogo ina maelezo maelezo ndani yake, taka kujaziwa jaziwa nyama, na wakati wetu mfupi, kwa hiyo bora tuje tuiweke darsa yake maalum.